Mpira wenu unanipa shida kwa sababu sio kazi yetu sisi kuchambua mambo hayo. Si kazi yetu kuchambua uwezo wa chama, uwezo wa Aziz Ki na mengineyo. Hizi sasa siasa wengine hatuwezi. Haya mambo ya kisheria
Yeah.
yameamuliwa kisheria. Labda kidogo tunachoweza kujadili kwa sababu Haji alishakiri, labda ukubwa au udogo wa adhabu.
Wewe unaonaje ule mdada?
Mpira wenyewe, mpira mchezo wa kiutu. Haya mambo yalifanyika yapo, huwa yanatokea. Sasa sijui kama adhabu yake inakuwa ni miaka 2 au miezi 3 au nini, lakini hayataisha all over the world, hasira za temper ya game na mengineyo. Kwa hiyo sijui sasa, sijui aje atakata rufaa au vipi, na rufaa yake itakuwa ina utetezi upi, hatujui. Lakini kwangu mimi sio vitu ambavyo vina testi nzuri sana kiasi kwamba kututoa sisi katika mchezo hapa kujadili uwezo wa wachezaji bao la Sako, tuanze kujadili politics, sijui akina Jojo.
Kwani si ulisema kuna mawakili ambao wamezungumza?
Yeah, naona hapa kidogo imeleta.
Okay. Ni changamoto kama ambavyo amezungumza EDO. Nadhani mimi pia ningependa nisubiri kuona rufaa yake itakuwa na maelezo yapi ya ziada. Ndio. Siwezi kuzungumza sana kuhusiana na hicho ambacho kimetokea. Nadhani hao nao wametumia kanuni zao kutoa hiyo adhabu ambayo imetoka. Kwa mwingine unaweza kusema ni adhabu kubwa sana. Miaka 2 kuambatana na faini kubwa kiasi hicho. Pengine labda hiyo ndio faini ya kiwango cha juu kwenye ile kanuni. Ni kwamba sijaipitia hiyo kanuni na kujua kwamba inasema vipi au ina state vipi, adhabu yake imekaaje. Kwa inawezekana labda ametumia na hata hiyo faini yenyewe itakuwa imekaa katika kanuni kwamba labda unajua muda mwingine kanuni inaweza kaeleza kosa hili adhabu yake inaweza kaanza kuanzia kimaiki mpaka kimaiki. Kwa nadhani itakuwa iko ndani ya hiyo kanuni pia hata hiyo adhabu, ila kifungo pamoja na adhabu na faini ya juu hapo pengine panaweza pakawa na changamoto. Huenda labda wangeweza kumpiga faini ya juu wakaacha kifungo, au kama kumpiga kifungo na faini ya chini. Kwa sasa kama ameamua kuvifanya vyote kwa pamoja katika state ya juu, hapo ndo mashaka ya wengi inapokuja. Kwa tusubiri tuone, kwa sababu rufaa iko wazi kwa pande zote. Kama yeye atakata rufaa ama taasisi yenyewe nayo labda inaweza kakata rufaa kwa kuona kwamba adhabu iliyotolewa bado ni ndogo. Tusubiri tuone.
Na taasisi klabu ya Yanga imetoa taarifa na Yanga wameandika kama ifuatavyo: uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya msemaji wake ndugu Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF ambapo ilikuwa siku ya jana imetangaza kumfungia ndugu Haji Manara kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2 na faini ambayo ni shilingi milioni 20. Adhabu hii inakwenda kuathiri moja kwa moja mchango wa ndugu Haji Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye klabu yake ya Yanga, ligi kuu ya Zanzibar, ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na nchi za jirani Burundi ambazo amezihudumu katika nyadhifa mbalimbali za uhamasishaji na ukuaji wa mpira wa miguu.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Klabu ya Yanga inaamini kwamba ndugu Haji Manara hakutendewa haki kwa adhabu hii kubwa ya kufungiwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania zote kwa pamoja. Hivyo basi klabu ya Yanga inamuunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi vya kimamlaka. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Yanga. Umesikia legendari? Umewapata Yanga.
Kwa maana yake ni wazi itakatwa rufaa hapo.
Ndio.
Kwenda kwenye mamlaka za juu zaidi. Kwa tusubiri tuone.
Sawa. Bwana, tuondoke hapo na tu.